Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu.
Kuna rafiki sasa anapita wakati ambao hakufikiri, ajaribu kuomba kwa Mungu wa mbinguni, waona wapoteza muda. Unaona haina maana kubakia magotini ukiomba, uanzapo tamka, machozi hutangulia, waona haina maana tena. Hata kama wasikia kuchoka, usiache kuomba, japo neno ni moja, mweleze Yesu, chozi la imani anaelewa. Hata kama wasikia kuchoka, usiache kuomba, japo neno ni moja, mweleze Yesu, mweleze Yesu, yeye anaelewa. Kuna rafiki hapa anapita wakati ambao hakufikiri, ajaribu kuomba kwa Mungu wa mbinguni, waona wapoteza muda. Unaona haina maana kubakia magotini ukiomba, uanzapo tamka, machozi hutangulia, waona haina maana tena. Hata kama wasikia kuchoka, usiache kuomba, japo neno ni moja, mweleze Yesu, chozi la imani anaelewa. Hata kama wasikia kuchoka, usiache kuomba, japo neno moja, mweleze chozi la imani anaelewa.
Japo neno moja tu mweleze. Ni kweli kuna saa unasikia kuchoka kuomba, hasa unapoona maombi uliyoomba hakuna majibu. Mweleze hata neno moja tu. Tafuta nafasi upige magoti, mweleze sasa. Utaomba kwa uhuru wote, kile unachojisikia kumwambia Mungu mwambie sasa hivi. Ukijisikia kutamka kwa sauti, ukijisikia kuongea ndani ya moyo wako, mweleze hata neno moja tu, mwambie. Ukisikia wimbo unasitisha yale maombi yako taratibu, mwambie. Hata kama kuna kitu umekiombea kwa muda mrefu huoni matokeo, mwambie. Mwambie. Kuna jambo limekushinda kabisa, mwambie. Mwambie. Ongea naye ndani ya moyo wako sasa. Wakati maombi yakiendelea, wale mnaofuatilia kwa njia ya television, tafuta nafasi kwa mazingira yako, omba. Hata kama uko kwenye gari, unaweza ukaomba ndani ya moyo wako, ukaungana nasi. Mwambie Yesu ni kitu gani unakipitia, mwambie Yesu ndani ya moyo wako. Mwambie Yesu, ongea naye. Jambo lile zito sana, ongea ndani ya moyo, mwambie. Hata neno moja tu, usichoke kuomba. Hakuna maombi ambayo atayatupa. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambi. Baki kwenye magoti wakati piano ikiendelea kupiga. Tulia kwenye magoti, usiombe chochote sasa. Tulia, msikilize Roho wa Mungu akisema na we moyoni mwako. Kuna majibu anaweza kukupatia leo. Tulia, sikiliza ndani ya moyo, usiongee chochote. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kuyasikia maombi yetu. Kila mmoja wetu ukamjibu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Wewe ndiwe ujuaye yaliyo majibu sahihi kuliko hata tuombavyo. Tunajiachia katika mikono yako kila mmoja aliyeko hapa. Wewe mwenyewe ukatende kwa utukufu wako. Tumaini letu ni moja tu, tunajua unatupenda. Hatuna sehemu nyingine ya kushikilia kama sio katika kamba ya upendo. Upendo huu unatupa ujasiri wa kusonga mbele. Nami nakusihi yeyote aliyekata tamaa leo, ukampe nguvu mpya. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina. Mikakati adui anayotumia kushambulia familia. Mikakati anayotumia adui kushambulia familia. Idadi ya talaka zilizorekodiwa na wakala wa usajili na ufilisi na udhamini RITA iliongezeka kutoka 397 mwaka wa 2018 hadi kufika 523 mwaka wa 2021. Muangalie jirani yako, mwambie umesikia au ulipitiwa. Amesemaje? Alipitiwa, eh? Narudia tena. Idadi ya talaka nchini Tanzania zilizorekodiwa na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA iliongezeka kutoka 397 mwaka wa 2018 hadi 523 mwaka wa 2021 kabla ya kushuka hadi 345 mwaka wa 2022. Cha kushangaza ni kwamba zaidi ya 50% ya kesi za talaka zilizofunguliwa mwaka 2021 zilianzishwa na wanawake, hasa wale wenye umri wa kati ya miaka 25 hadi 54. Mwisho wa kunukuu. Mpo? Hiyo tumeongea Tanzania, hatujagusa mataifa mengine. Kuna kitu kinaendelea ambacho inabidi tukiangalie kwa jicho lingine. Na hapo tumeangalia hiyo takwimu inaongelea zilizorekodiwa. Kuna ambao wanaachana kimya kimya, wanaambizana tu, chukua 50 zako na mimi 50 zangu, habari imeisha. Hapo hujaingia, kuna watu ambao wana talaka ambazo ziko ndani ya nyumba. Mchungaji, sijakuelewa na mimi nakusogelea karibu. Yaani ni talaka ambazo hakuna anayejua, ila wanaishi vyumba tofauti. Wakitoka hapo ni nyimbo za Kristo wa neema yote. Wakiingia tu kwenye ile nyumba wanakuambia ligi ianze, kila mmoja kwake. Sasa wakati mwingine unaweza ukaona kama Pastor Mbaga anaongea so radical, lakini utanisamehe. Mimi mgogoro wangu mkubwa kwenye talaka haupo sana kwa wanaopeana talaka. Sioni shida sana. Usinione hivi ukanukuu vibaya. Mimi sioni shida sana. Kwa sababu hata Musa aliruhusu kwa sababu ya ugumu wa nini? Wa mioyo. Mimi shida yangu ipo kwa watoto. Hawa hawana makosa. Mlikutana wenyewe huko. Mlivyokutana huko mkatumia mbinu zote za kushawishiana, za kuelezana, mkaelewana. Uongo mwingi ukatumika ambao huwa tunasahau kuhutubia. Ukaingia kwenye 12, ukaja ukaleta watoto. Hawa watoto wanaumizwa kwa migogoro wasiohusika. Mungu atusaidie sana. Kumbuka tunaongelea mikakati ya adui ambayo anaitumia. Sikia hii. Namba 1. Mkakati gani unatumika? Namba 1. Nimekwisha kunukuu hapo lakini nitaelezea zaidi. Namba 1. Kuharibu ndoa na kukuza talaka. Nimesemaje? Na tumeona takwimu jinsi ambavyo imepanda mpaka inatisha. Na hizo ni rasmi tu. Hebu dada yangu nisomee kitabu cha Marko sura ya 10 fungu la 9. 10:9. Sijui kama alishapewa ile kisemeo ili tuweze kusikia vizuri. Marko 10:9.
Marko 10:9 inasema, basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Na stop hapo.
Naomba wote mnitazame. Mnakumbuka mwanzoni tuliona kwamba ndoa ni taasisi ambayo imeanzishwa na nani? Na Mungu. Na tukaona kwamba hii taasisi kwa sababu imeanzishwa na Mungu, shetani anaishambulia kuiharibu kwa sababu ana hasira na Mungu. Sasa wanandoa wote mlioko hapa, kuna migogoro ya ndoa ya kawaida ambayo inatokana na ile hali ya kawaida ya kisaikolojia. Lakini kuna migogoro ya ndoa ambayo inatokana na nguvu za giza kiroho. Kwa lazima ujue kwamba huu mgogoro asili yake ni saikolojia au asili yake ni kiroho. Ukishindwa kuelewa, kujua vyanzo, utakuwa unashughulikia mgogoro kwa staili ambayo sio. Lakini ujue kwamba shetani atatumia mbinu yoyote anayoweza, iwe ya kisaikolojia, iwe ya kiroho, ili kushambulia taasisi ya ndoa. Zote atazitumia. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe na macho ya kiroho ili kujua unatumia suluhisho gani katika mgogoro ulioko hapa. Ni kawaida kwa wanandoa kupishana mawazo. Ukiyaona haya usishangae. Kama hampishani mawazo, kuna mmoja ni zezeta ambaye anaburuzwa tu. Piga picha, una mke ndani au mume ambaye kila kitu unachosema ni ndio mzee. Tuishi kwa kula makande wiki nzima, sawa baba. Awamu hii ni nyama mwezi mzima, sawa. Hakuchangamshi akili hata uwaze habari ya kununua kiwanja ujenge. Hapana, sio mpango wa Mungu. Hizi naongea na vijana kidogo sasa hivi, nabadilisha kabendi kidogo. Wakati ule wa uchumba, mkichumbiana, mnachumbiana wakati ule, inategemea mnatumia staili gani, mnaongozwa na homoni zaidi kuliko akili. Ndio maana mnaweza mkachati mpaka usiku wa manane na usingizi hauji. Kwa sababu wakati ule homoni ya usingizi inazimwa na homoni nyingine ya kuunganishwa. Kwa hiyo mnaishia tu bye bye. Tulale, tulale. Sasa mbona hulali? Na wewe mbona hulali? Kwa inaenda hivyo, unasahau kwamba kesho una kazi za kufanya. Na dada zangu sehemu ambao huwa hawajajua, ambayo Mungu awasaidie muwe na darasa lenu wenyewe mkafundishwe, wanaume kwa asili ni wawindaji, they are hunters. Wawindaji, huwezi kumuona simba akiwinda anapiga kelele, huwa anatulia. Nenda ukamwangalie chita wakati anawinda. Kuna saa anaweza akaenda mbele ukafikiri anaenda huko huko, haendi, baadaye anarudi. Kwa hiyo ni wawindaji kwa asili, hivyo ndivyo walivyo. Wao ni wawindaji. Akiwinda, akishapata kitoweo, usimtarajie awinde. Ielewe hiyo vizuri. Kwa hiyo vile vichipsi unavyopewa ni chambo. Taabu ya ubongo wa kike ni huu, hauwezi kutofautisha kati ya msaada na kupendwa. Wenyewe ipo kwenye kapu moja. Kwa yeye kusaidiwa na kupendwa iko kwenye kapu hili moja. Ndio tabu iliyoko hapo. Sasa twende zaidi ya hapo sasa. Sasa hii wakati mnachumbiana hapa, homoni zinawaongoza mkaingia kwenye ndoa. Nimwambieni kuna uongo mwingi mnadanganyana hapo. Uko mwingi sana wa kutosha kabisa. Zile message kama ukizitunza mpaka leo ukiziangalia utajua tu kuna hapa nilifungwa kamba. Sili mpaka nisalimiane na wewe, uongo. Ingia kwenye ndoa ndio utaelewa. Kuna saa ndume inaweza ikapiga kazi mpaka saa 12 ndio inakumbuka. Zama zile mlikuwa mnaulizana, umekula leo mchana? Sasa, yuko vizuri kabisa. Ani anauliza mpaka nimekula mchana. Ingia kwenye ndoa. Muwindaji amepata kitoweo. Mmoja anasema mbona mwanaume huyu haniambii kwamba ananipenda? Ni kweli wanawake kwa asili wana tabia ya kusahau kwamba wanapendwa. Kwa sababu wao wanaenda kwa hisia, ndivyo walivyoumbwa hivyo. Kwa hiyo yale maneno anapoambiwa ndio anakumbuka. Kwa hiyo kuna saa anasahau kabisa. Mwanaume nao ukimwambia mbona mke wako anasema kwamba wewe humwambii kwamba unampenda, mwanaume anauliza nimpendeje? Kitendo cha kuishi naye ni kwamba anafanya nini? Ana tabu gani hapa? Sasa Hizi stage za kwanza hizi lazima uzikariri kwenye ubongo wako. Na ni maisha kwa ujumla, sio ndoa tu, ni maisha kwa ujumla. Naomba unitazame vizuri hapa. Maisha ni duara, yanaenda kwa staili hiyo. Na Mungu anayaacha yaende kwa staili hiyo ili tuweze kuheshimiana. Kwa hiyo kuna wakati unakuja kabisa ni wakati wa mvua kunyesha. Wakati wa mvua kunyesha kuna wakati wa kupanda. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kutunza vilivyopandwa. Wakati wa kutunza vilivyopandwa, kuna wakati unakuja wa kuvuna. Huo ni mduara, ujue kwenye ndoa iko hivyo hivyo. Usije ukajidanganya kwamba siku zote kwenye ndoa itakuwa ni haleluya, amina, Bwana asifiwe, Kristo wa neema yote. Haiwezekani. Lazima mpitie. Kuna wakati una struggle. Ukiona kwenye ndoa yako kuna saa mnapambana kweli kweli, jua mko wakati wa kupanda. Huwa watu wanapanda kwa machozi, wanavuna kwa kelele za nini? Za shangwe kabisa. Kwa kuna saa ni wakati wa kupanda, mnapitia crisis, changamoto. Kuna saa mpaka inafikia kiwango mnaingia ndani hapo, hakuna anayemuongelesha mwenzake. Alafu Mungu alivyo wa ajabu akaumba ndoa ndio sehemu pekee ambaye mliokosana mnalala kitanda kimoja. Mko hapo, na kuna saa inabidi muombe. Na mimi nawaambieni wanandoa wote, migogoro yenu msimnyime Mungu haki yake ya ibada. Mmekosana, njoo tuombe. Siji. Ulitibuana na Mungu. Njoo kwenye maombi, omba. Hii ni cycle ya kawaida. Ukielewa haitakupa msongo. Unasema mavuno ni lini? Wote wanandoa kwenye hii crisis mnaopambana hapa, chap, kuna changamoto zimetokea, mnapambana. Kila mmoja anamsoma mwenzake wakati wa changamoto, anavyovumilia. Na kuna wakati utafika hapo kwenye kuvuna, moyo wako kama una akili timamu, utakuta moyo tu unakuambia, lakini ile crisis mwenzangu alinivumilia. Haleluya. Unaitazama sema, lakini pale hapana, nina mtu shupavu hapa. Yaani kama wewe ni mwanandoa na hujui kujikagua ukajua madhaifu yako, una ugonjwa wa akili. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Kwanza kuna changamoto moja tunaita narcissistic personality disorder. Ni personality disorder. Nikisema disorder, hilo neno tuliangalie vizuri, disorder. Tuondoe hiyo prefix dis, tubaki na neno order. Order ni mpangilio. Tuko sawa eh? Kwa hiyo tukiwa kwenye disorder ni mpangilio mbaya. Sasa kuna kitu kinaitwa narcissistic personality disorder, ni mpangilio mbaya wa kihaiba unaitwa narcissistic. Watu wa namna hii anapohitaji mtu kwenye maisha yake ni wazuri, achana na psychopath niliongelea jana, ni wazuri kabisa kujionyesha kwamba wako vizuri kabisa, lakini siku zote ni watu ambao wanatanguliza maslahi yao kwanza katika chochote. Kwenye uchumba utamjuaje? Utamjua mtu mwenye narcissistic personality disorder siku zote mkitoka out, mkienda popote, yeye hawezi kulipa kitu chochote, utalipa wewe. Kila siku amesahau pochi, kila siku password amesahau ya simu. Hakuna siku anaweza kuambia kwamba msilipe bili leo, nitalipa mimi. Atawashawishi mtaenda sehemu mtakula. Ile saa ya malipo tu ikifika, anakuuliza una buku ya karibu hapo? Kwenye ndoa utawajuaje wanapoingia kwenye ndoa? Ni jambo ambalo kwenye psychology wanaamini ya kwamba hii tabia haibadiliki. Mimi ninaamini Mungu anatenda miujiza. Na ukiona narcissistic amebadilika ni muujiza. Hakuna counselor anayeweza kumbadilisha. Namba moja, hawakubali kwamba wana matatizo. Utampeleka kwa counselor yupi? Twende tukashauriwe, kwani mimi nina shida? Utawajuaje? Kosa ni la kwake, amekukosea kabisa, mwambie amekukosea, litageuzwa ni la kwako. Msinungunike, tulieni. Yaani utapambana, atakusikiliza, atakusikiliza, atakusikiliza. Baadaye mwisho anakuambia una akili wewe kweli? Kwanza anakuterrify. Unaanza kujiassess, ubongo wangu uko sawa kweli?
Ukishaanza kuwa na mashaka ndipo anakushindilia sasa. Mwisho ukitaka narcissistic imalizane naye, kosa la kwake, ila umuombe msamaha wewe. Mwambie yameisha. Wao siku zote wako juu. Wanapenda tabia kuambia wana akili sana. Kwa hiyo kuna siku anaweza akakwambia kabisa, una bahati umeolewa na mimi. Mwisho unaanza kujichunguza, hivi mimi nilikuwa wa kuachwa? Nimekutajia chache, ziko disorder nyingi. Wale ambao wananifollow kwenye Instagram, kuna wakati nilikuwa naongelea disorder kwa kifupi jinsi zilivyo, moja baada ya nyingine, na kwenye ndoa utaionaje. Hii nimeongelea tu mfano wake. Na wao wanatanguliza mambo ya kwao siku zote, na kama inatokea akiwa ameshazaa watoto, ana watoto pale na nini, ni mama au ni baba, ni narcissistic. Watoto wake Mungu asipotenda muujiza wanaweza wakafuata zile traits zikawa vile vile kwa jinsi walivyo. Moja ya kutambua mzazi wako ni narcissistic, utamjuaje? Wana tabia ya kugonganisha watoto ili aweze kuwini. Kwa hiyo anatoka hapa anamwambia mdogo wako, unamwona dada yako bure kabisa. Kwanza siku ile ulivyopata ile sketi kutoka Uturuki hakulala. Ili awini upande huu, kabla hujaenda kumuuliza dada kwamba ulikasirika, anawahi kwa yule dada, anaambia mdogo wako yule anakuchukia na kesho amesema hakusalimii. Kwa hiyo asubuhi mnaamka wote, unawaza dada aliyechukia sketi yako kutoka Uturuki, na yeye anawaza jinsi ambavyo wewe ulisema hutamsalimia. Mnajikuta wote mnatazamana, huyu ana hasira, huyu ana hasira. Kwa hiyo huyu anahitimisha alichoambiwa ni nini? Ni kweli. Alafu mama anapita hapo kuhakikisha kwamba mtego wake umefanikiwa. Hamjambo? Mbona kama uso wako kama hauko sawa sawa? Huko anampiga sigino yule mwingine wa. Tayari. Kama ni baba the same, wanafanana. Wanagonganisha. Ni watu wazuri kwenye kumanipulate mambo, story. Kazini utamjuaje narcissistic? Ni mtu ambaye anaweza kukuundia skendo na akisimulia ni kama ya ukweli. Anaenda kwa bosi ana manipulate mpaka bosi anaamini kabisa. Wao kwa tabia walivyo, akikuumiza ndiyo furaha yake. Kwa hiyo akiona saa ile amekuumiza, una hasira, unaumia, unatoa machozi, anakutazama unafikiri yuko na wewe, akijifungia chumbani. Sasa ukitaka umdrain energy aishiwe nguvu kabisa, akikuumiza asikuumize, maisha hapo ndipo unammaliza. Mungu atusaidie sana. Tuache hiyo. Nataka tu nikuchokoze ujue kwamba kuna disorder nyingi zinaleta collision kwenye ndoa. Lakini ni kawaida kupishana. Hiyo ni kawaida. Lakini wanandoa wenye afya ni wapi? Ni wale ambao mnapishana alafu mnakaa mnajadili tofauti zenu, mnatengeneza mwelekeo wa kifamilia. Haleluya. Na nikwambie, kama una mume au mke ambaye mkipishana anakuambia nisamehe, una dhahabu. Wewe kuna watu mnakosana, mmepanda top kabisa, alafu anakuambia siyaishi. Tena hata huyo ana nafuu. Kuna kundi la pili, msije mkawachukulia vibaya, ndivyo walivyoumbwa wao, ila wanaweza wakajibadilisha. Yeye mkikosana, mwanaume mkikosana, haombi msamaha kwa maneno, anaomba kwa vitendo. Hao kwangu, sijasema kwa saikolojia nyingi, mimi binafsi kuna sana watazama wanasema ana nafuu huyu, yaani mmekosana kabisa, unashangaa na kuambia mmekula sana dagaa hapa ndani. Au anakuuliza hivi, mwaka jana uliniambia iPhone gani ambayo ulikuwa unaitamani sana? Ukimtajia tu anaenda na kuletea box, unajiuliza mbona hata sikumwambia niletee, mwaka jana aligoma kabisa. Ndio staili yake ya kusema ninajua makosa yangu nisamehe. Kwa hiyo usije ukasubiri kwamba akwambie sasa nisamehe, ndio imeshaisha hiyo. Kwa hata ukilalamika haniombi msamaha, jamaa anawaza si muombaji msamaha. Ile iPhone 13 alifikiri kwamba ilikuja kuja tu. Ndio njia ya kuomba msamaha hiyo. Sasa kosaneni kwa sababu mna akili, Ni sahihi, lakini sameheaneni msonge mbele. Haleluya. Na ikitokea mmepishana pale ndani, jikazeni kabisa watoto wasijue kinachoendelea. Hiyo tunaita emotional intelligence. Unaweza kujizuia kabisa na ukawa vizuri kabisa kabisa. Sasa wakati naangalia talaka inavyoongezeka, moja ya sababu kubwa ambayo imeonekana, moja ya ziko nyingi, moja ya ni mkusanyiko wa matatizo ya wanandoa yasiyotatuliwa. Sijui unanielewa hapo vizuri hapo eh? Kila mmoja ana kifurushi chake, kiko tu kwenye moyo hapo. Ukimuuliza kuna nini, anakwambia mwaka wa 2014 wakati tunatoka Tarime tunakuja Mwanza, alinijibu hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kuweka mambo moyoni kuna sababu zifuatazo. Hii nilifanyia utafiti mwenyewe kabisa. Moja ya sababu kubwa wanandoa kutunza mambo moyoni ni hii: anaogopa reaction ya mwenzake. Nikimwambia atasemaje? Nikimwambia atanielewaje? Kwa sababu kuna siku aliongea jambo, simba akafungua manyoya yote. Mwisho anasema ngoja nikae nalo. Na mimi nikwambie, unavyokaa nalo linakuja kutibuka huko mbele. Mfano, unaweza ukasema moja sababu kubwa watu kuachana ni zinaa, ni uasherati, ni kukosa uaminifu. Na mimi nakwambia kuna watu ambao wamekamatana ugoni lakini wamesameheana na ndoa inaendelea. Yapo hayapo? Kwa nini kuna mwingine ambaye anashindwa kuvumilia? Sina maana ya kwamba wewe tu sasa ni mtu wa kuvumilia. Kaeni chini myajadili haya mambo. Maana yangu ni kwamba Mungu anachukia kuachana. Hapa ndipo tusije tukapindisha hapa. Mungu hafurahii kitendo, kinamuumiza. Na kwa nini Mungu anaumia? Ni kwa sababu moja, Mungu mwenyewe ni Mungu anayesamehe, lakini mnaumiza ambao ni innocent. Naongea katika kofia mbili. Naongea kama mchungaji wako, lakini naongea kama mtu ambaye anadili na watoto kila wakati. Unawasikiliza wanavyoongea, watoto wameathirika kabisa. Mungu atusaidie sana. Ikikubidi kusamehe, gharama ya msamaha kwa ajili ya watoto wako, fanya hivyo. Haleluya. Fanya hivyo. Wahurumie wale, watazame tuseme hivi, hawa wanakosa gani? Sikia hii sentence, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Lakini shetani ana kampeni ya kutenganisha makundi, yanaharibu. Huko kwenye magrupu ya WhatsApp, huko ya kazini, sijui ya vikoba, sijui ya nini, huko kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu wanafundishana vitu ambavyo si vya kibibilia. Akikuzingua achana naye. Na shetani naye sijui kafanya kitu gani, mimi sielewi. Katika biolojia takwimu inaonyesha kwamba idadi ya wanaume, jamani, si mmeisoma juzi wametoa, ni mwaka jana wametoa, ni ndogo. Wanawake ndio wamekuwa. Na katika wanaume ambao tunasema kwamba ni ndogo, ambao ni 40 na kitu, nimeangalia katika East Africa yetu, ambao walituzidi ni wa Kongo, japokuwa ile takwimu ya Kongo nilichallenge kidogo, kuna vitu bado sivikubali kwa sababu ile nchi ina vita. Kwa hiyo kuniambia alipata data kamili bado nina na maswali, sensa ulifanyaje, na maswali mengi. Lakini sikia, katika hao wanaume ambao tunaongea kwamba ni asilimia 40 na kitu katika East Africa yetu hii, katika hao kuna ambao wameamua wenyewe kwamba hawatakaa waoe. Kuna ambao katika hilo kundi wameamua kwamba waliumbwa vibaya, wameamua kuwa upande wa pili. Mungu atusaidie sana. Mimi nimependa hili kanisa langu, kuna kitu linakifufua kwa kasi sana sasa hivi, nimekipenda sana. Hapa ndani tuna chama kinaitwa Dorcas, tuna chama kinaitwa Amo. Hivi vyama ni kana kwamba vilikuwa vinaenda kufa fulani hivi. Au huko kwenu viko sawa sawa? Huko kwenu viko sawa kabisa, Mzee Chamriho, viko sawa huko kwenu? Bado vinasuasua. Unakuta tunaibuka kwenye kukusanya makapu yale ya Dorcas kwa ajili ya nguo.
Tukitoka hapo kuna vitu tunamisa. Sasa nije kwenye amo sasa. Amo, moja ya majukumu yake ambalo kanisa limeshtuka, amo inatakiwa imsaidie mtoto wa kiume kujitambua kwamba yeye ni mwanamume. Ndio tunaelekea huko. Sikia sababu ya pili ambayo adui anaitumia, au mbinu ya pili kubwa sana ambayo anaitumia. Namba 2, kukuza ukosefu wa baba na uongozi dhaifu wa mwanaume. Na nitakwambia inakuwa kuwaje. Hebu nisomee andiko moja hapo kwenye kitabu cha Mithali 17 fungu la 6. Mithali 17 fungu la 6. Unajua watafiti wanafanya kazi kubwa sana. Kuna mwanamume ambaye ile hali yake ya kuwa mwanamume kama baba kwenye nyumba imemalizwa na kile kitendo cha kuonekana duni. Yaani nitumie lugha tu rahisi, mama ameungana na watoto kumdhalilisha nani? Baba. Kwa hata kama akiongea, kuna saa mama anasonya kabisa. Mwisho watoto wanaanza kumdharau baba. Hebu soma hicho kitu dada yangu hapo. Ehe.
Mithali 17 fungu la 6 inasema, wana wa wana ndio taji ya wazee, wana wa wana ndio taji ya wazee, utukufu wa watoto ni baba zao.
Ndio. Rudia tena. Ehe. Utukufu.
Utukufu wa watoto ni baba zao.
Rudia tena.
Wana wa wana ni taji ya wazee.
Jamani, mnamsikia anachosoma? Mmesikia vizuri eh? Haya, irudie tena dadangu vizuri. Ehe.
Wana wa wana ni taji ya wazee, utukufu wa watoto ni baba zao.
Utukufu wa watoto ni nini? Baba zao. Sasa Dr. Johnny Gray, kwa wale ambao mmewahi kuangalia tafiti zake, Dr. Johnny Gray ameandika kitabu kimoja kinaitwa, kama nitakosea kichwa, lakini unaweza ukapata ukigugo, unaweza ukapata kwa jina sahihi, Men are from Mars and Women from Venus. Johnny Gray kwenye utafiti wake ambao ameugundua na ameandika, umekubalika na wasomi walio wengi. Kwa asili mwanamume anapokuwa appreciated, anapotambuliwa kwa majukumu yake ya nyumbani na kupongezwa, anakuwa na utulivu wa akili na kuzalisha homoni ya kiume zaidi inayoitwa testosterone. Ndio sababu mwanamume yeyote akiishi mazingira ambayo hawezi kuzalisha anapata msongo, maana kwa asili ameumbwa kuzalisha. Naeleweka au nirudie tena? Yaani ukitaka mume wako aweze kuwa na ile hali ya kujisikia kwamba yeye ni baba, yeye ni mwanaume, acheni hizi tabia. Unakuta mzee anakuja ameleta buku tano, ndio buku tano ameleta, amepambana huyu mwanaume, anaweka pale mezani pap, unamwambia hii haya nikupe wewe hii ukalipikia hawa watoto. Unamnyong'onyeza, unammaliza. Nendeni mkaangalie, mtagundua kwamba idadi ya wanaume wenye stroke ni kubwa kuliko wanawake wenye stroke. Wana mambo kwenye mioyo yao ambayo hawawezi kuyatoa. Sasa unasema pastor, haitoshi, nifanyeje? Mbinu rahisi ni hii. Ameleta 5,000 pap. Mwanamke mwenye busara akiweka 5,000 pale pap, mwambie baba, kaa hapa, hongera, wewe ni mpiganaji. Huko moyoni ndume inasema safi kabisa, kesho nitaongeza tena. Yaani kama 5 nimepongezwa, 10 itakuwaje? Ukigundua kuna mtoto wako yeyote anayemvunjia heshima baba, kuwa mkali to the maximum. Mwite muonye kabisa, mwambie huyu ni baba yako. Kama imefikia hatua baba anapitia uzoefu mgumu wa kukosa ajira na kipato, wewe ndio una baraka pale nyumbani ya kuleta kipato, mfichie aibu, usionyeshe, watoto wasijue.
Kuna saa inabidi utoe ada ili kumfichia mume wako. Wewe ile ada kule chumbani mpatie kabisa mume wako, mwambie hii ndio ukalipe kwa watoto. Watoto wanahitaji kununua vitu vyote vile, sijui kuna shida ya hiki na hiki na hiki. Mpe baba, mwambie muulizeni baba yenu. Na unajua kabisa hana hata ndururu, hana hata mia. Muulizeni baba yenu. Unawahi kule, unamwambia mzee chukua 600,000 hii. Au wapigania uhuru watakuja kukuuliza hivi karibuni. Jiandae. Unampa nguvu ya kuinuka tena. Haleluya. Kuna vita dhidi ya mwanamume ambayo inaendelea kwa kasi kubwa sana, ambayo kama tukishtuka, mimi ukiniuliza kwenye moyo wangu, ninatamani kwa neema ya Mungu tupate sehemu ambayo wanaume tunakaa peke yetu, tuongee mashambulio yaliyopo ili kujipanga kabisa. Ukiona wanaume wamekaa hapa, hawa ni askari wako vitani hawa. Wana majeraha mengi, wametulia tu, yako mengi. Njoo kwenye lishe, lishe inavuruga kila kitu. Mambo mengi sana yanavurugika. Nadhani ni kesho, kuna video nimetengeneza leo ambayo kesho, huenda kesho kutwa hivi itatoka. Kama nilivyoambia, kuna timu ya utafiti ambayo nimeshirikishwa ya hivyo vyuo vya huko. Hata ikatokea kwa bahati ukaona kwenye mkono wangu kuna kakitu hapo, usije ukasema anatumia hirizi. Kuna kakitu kako hapa hivi, kako hapa. Ni mojawapo ya vitu ambavyo tunafanyia utafiti. Inakuonyesha kwanza kiwango kikubwa cha sukari kwenye mwili wa mwanamume kinashusha homoni ya testosterone. Piu. Inaenda moja kwa moja, ambayo ndio king hormone. Kwa hiyo mwanamume yeyote lazima uregulate sukari, uhakikishe sukari yako iko vizuri ili uanze kufikiri kiume. Au tuishie hapo. Mkakati wa kumaliza mwanaume ukaja wapi? Anakuwa busy na kazi, majukumu ni mengi, hana muda, na mke wake naye akapewa majukumu, nitayaongelea baadaye kwenye pointi namba 3. Kwa hiyo unakuta mwanamume hata ule muda wa kula chakula kinachotakiwa haupo, yuko busy kwenye fast food, yuko busy huko, busy busy, anakimbiza hela. Ni hela hela hela. Kwa hiyo akifika kwenye kibanda, piga zege moja hapo. Chipsi weka na mayai ya kutosha. Mayai yenyewe ni ya wale kuku. Si mnawafahamu wale kuku ambao wako tu hivi mpaka umushtue. Ukija kwenye chipsi nako, hey, napunguza sauti. Chipsi na mvuta sigara. Kama unadhani kwamba mimi nakutania, nenda kasome tafiti. Ziko za kutosha mitandaoni, za kutosha zipo, za kutosha kabisa. Huku kuna msongo, wanaume huwa hawaongei shida zao. Unapokuwa kwenye msongo, cortisol hormone inapanda. Ikipanda automatic yule king hormone anaenda fanya nini? Anaenda chini. Kwa hiyo unakuta kuna saa mwanaume ametulia, ametulia, amenyamaza kabisa. Msije mkawaona wakiwa wamekaa wanaangalia TV, ukadhani anaangalia TV. Kuna saa macho yapo kwenye TV, lakini akili haiko hapo. Mungu awasaidie wanaume. Ni mafaita, ni wapiganaji. Nimerusha kwenye Instagram page yangu, wanaume wanapambana na Land Rover iliyochoka. Wanasaidiana. Ni wapiganaji. Naongea tu hivi ili huenda kuna mtu akili yake itashtuka ataanzisha hiki kitu vizuri. Inatakiwa tuanzishe klabu za wanaume, wanakutana, waambiane masuala ya afya, waambiane masuala ya kuondoa msongo, maana ni wapiganaji hawa. Mungu awasaidie sana. Na njia pekee ya kumsaidia, anza akiwa mdogo. Uliyebarikiwa kuwa na watoto wa kiume nyumbani kwako, anza kuwaandaa kuwa baba wakiwa wadogo. Njia ni ipi? Mtoto wa kiume usimzoezeshe kumtatulia migogoro. Kama hujanielewa sema rudia. Mtoto wa kiume utamjua tu. Kama mtoto wako ana ile homoni ya kiume kweli kweli, utagundua kuna umri tu ukifika kanagoma kuvalishwa viatu. Ukiona kanakwambia nitavaa mwenyewe, umezaa ndume hapo. Jipongeze. Sasa unakuta mzazi anakazana, hapana, Hapana, utavaa vibaya. No, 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 no. Mtoto wa kiume haambiwi utavaa viatu vibaya. Mwache ajaribu. Na akijaribu amegeuza hiki kimeenda kule, kimeenda kule, usimkosoe. Kwa asili huwa hawakosolewi, ni making hawa, ni wafalme hawa. Sasa nimwache hivyo hivyo? Kuna lugha kutumia. Mwambie kwanza, hongera, tuna baba hapa. Umeweza kuvaa mwenyewe. Hey. Sasa awamu nyingine hiki kinatakiwa kije upande huu. Mmevigundua kuna saa vinagoma kushikwa mkono barabarani. Unatembea nacho kuna saa kinafanya. Yaani ni kababa to be. Kana exercise utawala. Haleluya. Sasa waliozaliwa hiki kizazi hiki chakula pipi peremende kidogo tu, mwacheni mtoto, mwache. Ha? Kanatembea kidogo, mbebe, ataumia miguu. Mwanaume? Hapana. Hapana. Baba, endapo Mungu amekupa neema ya kuwa na baba pale nyumbani, hapa naongea na wababa sasa, hakikisha unakuwa na muda na watoto wako wa kiume. Haleluya. Haleluya. Ngoja nitumie tasfida kidogo. Tuna taratibu za Kiafrika ambazo kuna vitu huwa hatuongei na watoto wetu kwa sababu tunaona ni vya aibu. Nakupa taarifa. Kuna mtu atamuongelesha huyu mtoto hivyo vitu kule, atamuongoza vibaya. Ifikie hatua baba, chukua mtoto wako wa kiume, nenda naye out, tembea naye, nenda huko mbali kabisa, anza kumwambia wewe ni baba. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Mungu amekuumba A, B, C, D. Na katika uumbaji wako kuna vitu usije ukavishangaa. Mueleze, namaanisha umri yule ambaye anaweza kuelewa. Tuko sawa sawa eh? Mueleze kabisa, mwambie kuna maeneo ambayo hayatakiwi kuguswa. Ukiguswa hapo, toa taarifa haraka sana. Ukimwambia mtoto anaanza kushtuka. Tena mwambie kabisa, mtu akikugusa hapa, hatari yake ni kubwa, utaoza mwili mzima. Hii ni hatari kabisa. Kwa hiyo mtu akijaribu kumgusa tu atatoa taarifa. Lakini kuwa naye, hey, mtoto wa kiume afanyishwe kazi za uwezo wake. Kwa saa nyingine na wewe baba, ni kweli tuko busy na kazi, lakini fanya kazi za mikono akiwa anaona. Kuna wakati inabidi osha gari pale nyumbani, na wakati unaosha gari acha akushikie kale kampira. Unamuandaa huko tunakoenda. Ninawaambieni wote ambao mnaendelea kuzaa, mnanisikiliza hapa, mtu ambaye ni mwanamume na sio mchapakazi inavyotakiwa. Namba tatu, kushambulia nafasi ya mama nyumbani. Nimesemaje? Huenda leo nikamalizia hizi alafu kesho tutaendelea. Kushambulia nafasi ya mama wapi? Nyumbani. Mithali sura ya 31 fungu la 27. Ninadhani hii nikishaiongelea mengine tutamalizia kesho. Kushambulia nafasi ya mama. Sikiliza hicho kitu hapo Biblia inavyosema. Inasemaje Biblia?
Mithali 31 fungu la 27 inasema, huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake.
Huyu mama anaangalia sana njia za watu wa wapi?
Wa nyumbani mwake.
Ndio.
Wala hali chakula cha uvivu.
Wala hali chakula cha nini?
Cha uvivu.
Cha uvivu. Imeishia hapo.
27 tayari.
Sasa unisikilize. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hiki ambacho tunakwenda kuzungumza. Mama, nilikuwa nasoma kitabu cha Ellen White kinaitwa Mind, Character and Personality. Ukisoma book 1 na book 2, nadhani itakuwa ni book 2 ambacho kuna chapter moja inaitwa Heredity and Environment, kitu kama hicho. Kuna tabia ambazo zinarithishwa kutoka mzazi kwenda kwa mtoto, zingine za mababu zinahamia upande wa pili.
Ellen White anasema kitendo cha mama kuto kujua kanuni ya urithi ya asili ni kosa la jinai. Kwa hiyo mama anatakiwa ajue kabisa kwamba huyu mtoto jinsi ninavyomuona hii tabia haiko sawa sawa hii. Lakini cha pili anasema mama anatakiwa ajue kwamba sauti, toni ya sauti anayoitumia itajidhihirisha katika ukubwa wa mtoto wake akiwa mkubwa. Zingatia sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa haki kabisa, nimesema kwa haki, ilitakiwa wanawake wasifanye kazi za ajira. Nimepiga Ikulu. Mkiona sasa hivi wanawake wanafanya kazi za ajira nao wameajiriwa, wanapambana, ni matokeo ya dhambi. Ilitakiwa wanaume wawe na hela kiasi kwamba mama ametulia nyumbani anapewa tu za matumizi. Akikoroma 700,000 na hiyo. Sasa kwa nini wameamua kwenda na kufanya kazi? Moja ya sababu ni kwamba kuna wanaume wengine wanakufa kabla ya wakati wao. Mmenielewa hapo eh? Sio mpango wa Mungu mwanamume afe kabla hajatunza mtoto wake akafika utu uzima. Kwa ikitokea hapo katikati mama anajikuta anachukua majukumu. Lakini kipato pia hakitoshi. Stress ni nyingi. Nao wameingia kazini. Wanapoingia kazini wameingia kwenye anga ambayo haikuwa yao. Na kwa sababu hii anga sio ya kwao, lazima ajali zitokee. Lazima. Yuko bize, bosi kamtibua kule kazini. Amepeleka maelekezo yake, bosi hajamuelewa, amemfokea. Anakuja nyumbani anakutana na vyombo vichafu. Stress ya bosi jumlisha vyombo vichafu. Mume naye wametibuana kwenye message. Hasira yote inaangukia kwa watoto. Unajua hata hii style ya mama wanavyobembeleza mtoto ni Mungu amewaumba hivyo. Mwanamke, oh, Mungu ambariki sana. Unaponyonyesha mtoto hivi, sayansi imethibitisha ile furaha ya kumnyonyesha mtoto inaenda katika mfumo wa ajabu wa hisia, energy. Tunakumbuka siku ile nimeongea mambo ya hizo simu hizo, inaenda straight, wameangalia mpaka ile mishipa ya mama kwenye matiti yake, inaenda straight mpaka wamegundua kwa mtoto kuna sehemu ya ubongo inaenjoy kile kitendo. Vivyo hivyo mama akiwa na msongo inaenda straight kwa mtoto. Sasa huyu mama majukumu yake yameshashambuliwa tayari. Na Mungu sasa anahitaji mama arudi kwenye mstari. Mama alitakiwa abaki pale nyumbani, alee watoto, aongee nao vizuri. Nisikilize, hakuna mtu anayeweza kulea watoto wako vizuri kama sio wewe mwenyewe. Usijidanganye. Niambie habari ya house girl, ninakubali wanatusaidia kazi, wanafanya vizuri, lakini mwisho the best ni mama. Una uchungu na huyu mtoto wewe, huyu mwingine hana. Kati ya kesi ambazo zilinitoa machozi kabla sijaja hapa, ilibidi niombe ruhusa ya kutumia story kwa kuficha baadhi ya mambo. Nilikutana na mtoto, ni binti wa miaka 15. 15 ni lesbian, ni msagaji. 10 na ngapi? Wakati naendelea kuongea naye, unajua tatizo ambalo linakumba kanisa sasa hivi hapa, na Mungu atusaidie sana. Watu kama hawa wanashindwa kujitokeza kutafuta msaada, maana tumewalebo vibaya. Kwa anakuja na kusimulia na changamoto hiyo, badala ya kumsaidia unapeleka baraza la kanisa. Jamani, dunia imeisha. Nina jambo. Na mfumo huu tulionao, mnisamehe tu maana naongea mchungaji hapa mbele, una changamoto zake, kwa sababu unakuta ukipeleka baraza la kanisa watu hawana vifua. Unaisikia mtaani. Itaenda, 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 mwisho anasema achukuliwe hatua za nini? Za kinidhamu. Na kuna wale wanaojua ambao ni watakatifu kuliko Yesu mwenyewe. Wanakuambia tunalitakasa kanisa. Wakati wamesahau kuna aliyekufa wapi?
Mwisho inaenda inatangazwa hadharani, anaondolewa ushirika kwa sababu huyu mtu mnampoteza completely, hawezi kukanyaga tena. Maana watu wameshamlebo. Basi siku hiyo amekuja pale tunajadiliana naye. Kanamjua Mungu, usije ukaona watu wanayo matendo ukadhani kwamba hawamjui Mungu. Kanamjua Mungu. Maana katoto kadogo baada ya pale kakaniambia, "Pastor, nahitaji niongee na wewe kitu hapa, lakini uniapie kwa Mungu." Nami nikashtuka, paki nataka kiapo. Na Biblia nakupa pastor. Na Biblia ofisini kwangu pale. Biblia yenyewe ya Kiingereza, unaapia Biblia ya Kiingereza. Nikachukua, pastor nihakikishie, nikamwambia nakuhakikishia kabisa. Sasa hivi ana miaka 18, ni kati ya watu ambao ninawatumia kuwasaidia wenzao kutoka. Mnanielewa eh? Yaani akiongea na mwenzake anaongea lugha, anaambia na mimi nilikuwa hivi lakini nimeshinda. Kwa kifupi tukaongea vizuri kabisa, kanisimulia. Nilishawishika kujua zaidi. Ulianzaje haya matendo? Kilicho ni shock. Akanambia, pastor, nilianza hizi tabia nikiwa kwa kumbukumbu zangu na miaka 7. Miaka 7 ulianzaanzaje? Anasema nilifundishwa na dada. Sasa hivi vitu pia vina kiroho ndani yake, ni nguvu za giza pia. Kwa sababu kitu ambacho kimenishangaza ni hiki. Dada yule alipoondoka, dada aliyekuja tena alikuwa na tabia hizo hizo. Kwa hiyo ni kama vile ni yani ile familia kama inavuta energy zile zile. Dada watatu ana tabia hizo hizo. Mama alikuwa yuko busy na kazi, baba yuko busy. Na ubize ambao mko nao wakina mama, Mungu awafungue fikra. Huna muda, hata ukija nyumbani huna muda wa kumkagua mtoto. Anayemuogesha ni binti, ndiye anayemuogesha siku zote. Mama hana muda, amerudi saa 10 tena Dar es Salaam yenu hii foleni. Unakuta mpaka inafika siku ya Jumamosi angalau ndipo una nafasi ya kwenda kanisani, mtoto hana interest na wewe tena, yuko na dada zaidi kuliko wewe. Hapo sijakwambia ule upande wa pili ambao mmemwachia tena ndiye anayepika. Na wanaume hawa umuone hivi hivi walivyo, ni kwamba yeye ameumbwa kuhudumiwa. Tuache. Rudi katika umalkia wako. Haleluya. Kuna shujaa mmoja ambaye namuita shujaa. Ameniacha hoi. Ile style yake usije ukaiga. Yule mwanamama siku moja alikuwa anafundisha hizi story tu kanisani. Nikashangaa nakuja ofisini kwa mchungaji, nimeenda kwenye ile kanisa, kanambia mchungaji, nimekusikiliza, kuanzia kesho na resign kazi, nibaki na watoto. Mimi niliogopa, nikamwambia mtakula nini? Akasema bora tukose chakula ila nizalishe watoto wazuri. Nimekwambia usiige. Nimekuonya mapema. Sijui ni ile dhamira yake ya dhati na moyo aliokuwa nao, akaacha kazi, yuko busy na watoto, ndiye anawaandaa kuwapeleka shule na nini. Nilitamani kufuatilia baadaye nijue maendeleo ya ile familia yakoje. Palitokea kamsigano kidogo hapo katikati, lakini baadaye wakawa stable. Mungu alichomtendea ambacho kimenishoka hata mimi ni kwamba huyu mama aliamua kuuza mboga, akawa anakata haya madumu namna ya maji haya. Ametengeneza bustani nyumbani kwake, mtaani kwao wananunua mboga kwake. Nikamuuliza unatengeneza shilingi ngapi? Anasema unavyoona madumu ni mengi, ukienda kwenye ua wake madumu ni mengi, amejaza mbolea bwana. Akivuna hii anakuja anavuna hii. Anasema nimepiga mahesabu kwa mwezi natengeneza shilingi 500,000. Shida ya wabongo, wakisikia hii hadithi wanaenda na kukata madumu. Nimekwambia usige, wewe nenda kaunde cha kwako. Mwisho, hii naongea wiki iliyopita, tunaandaa kisa chake, kitakuja kutolewa baadaye vizuri kikiwa kimeandaliwa vizuri kwenye nadhani Hope Channel au Mahubiri TV huko baadaye tatu. Hii ni ya wiki kama tu iliyopita hii.
Nilikuwa nahangaika na mtoto mmoja, kabinti kadogo kako primary, nadhani darasa la 3 kama sio la 4. Sikiwa napewa taarifa katoto kadogo kana mashetani. Nilivyokataza kadogo alafu ni smart. Unajua kuna mtoto ana akili mpaka unasema wow, kako vizuri, kana pepo, kanasumbua kadogo. Nikauliza ni mlango upi uliotumika mtoto mdogo kama huyu kuwa na pepo wachafu? Baba na mama ni watu ambao ni wako serious kiroho. Nikisema hivyo unanielewa, serious kiroho. Kwa hiyo siwezi kushawishika kwa haraka mpaka Mungu anifunulie kwamba hawa kweli wanaweza kuwa mlango wa hiki kitu kimetokea. Hapana. Tumekaa nao tukaongea na wazazi. Nikaanza na baba. Kama baba, hebu niambie ukweli. Baba akanisimulia kisa cha nini kilitokea. Mnapaswa kuwa watu wa maombi sana kabla hamjaleta wasaidizi wa ndani, ma house girl. Hujui unaingiza kitu gani hapa. Ananisimulia baba. Baba ananiambia hivi, nilishtuka mchungaji. Siku tu amekuja huyu binti hapa nyumbani, nikaanza kushtuka. Akamwambia mke wake. Mke anasema huyu ni mtu mzuri. Kumbe tayari mpaka uwe Nigeria ndio unaweza ukaelewa maana yake ni nini. Siku zimeenda. Baba kuna vitu akiviona ana maswali. Bado ana maswali, ana maswali. Siku moja ananiambia kuna kitu kilimsukuma huyu baba kwamba surprise ingia kwenye chumba, surprise ingia kwenye chumba. Unajua si kawaida kwa mwanamume kuingia kwenye chumba hicho. Si mmenielewa eh? Lakini hiki kitu mbona kinanikazania sana. Mwisho akaamua kusurprise papa, anasema kuingia nikakuta kuna kitu kimetengenezwa kama mtu. Nakumbuka huyu binti ndiye ambaye ameachwa analala na nani? Na mtoto. Kwa alikuja kufanya vituko anavyoweza. Mimi mwenyewe personally nimeongea na huyu mtoto friendly kabisa. Nikamdadisi vizuri, akaniambia mchungaji, dada alikuwa ananiambia kwamba usiku kuna ndege mkubwa anakuja. Na hii habari ananisimulia usiku, ananiambia ndege yule akija huwa anamchukua mdogo wangu, wanatoka naye wanampeleka huko anapoenda na baadaye wanamrudisha. Ila huyu mwenye shida ananiambia mimi hawajawahi kunichukua. Lakini ndio mwenye shida kubwa sana huyu. Ni katoto smart, kana akili. Msije mkadhani kwamba nao wanataka mtu ambaye hayuko. Hapana. Kwa muda wote vituko vifanyika. Baba kwa ule roho wa Mungu anavyomuongoza, alipoamua kuwa serious, kuna siku tu akaamua kwa Mungu alivyomuongoza. Naweza nisielezee kila kitu kwa usahihi, mtaona kwenye hiyo story ikija kwa kina huko baadaye. Akaamua kwenda pale kwenye ile eneo ambalo limeweka kama nilishuka, lakini kama mtu. Akamwambia yule binti, kuanzia kesho sitaki kuona hili lijitu linakaa hapa. Ha, baba mimi naweka tu hii nguo hapa, hakuna shida yoyote. Hapana, sitaki. Akawa baba sasa. Haleluya. Siku zimeenda, mwisho kitu kamwambia tuchoma hilo linguo. Akaenda akalichukua ile linguo pale chap, akaamua kulichoma. Siku alipolichoma ndipo moto ulipowaka. Fujo ikatokea, binti anagaragara, mapepo yamepanda. Yule ambaye ndio binti wa kazi. Wakaamua kumbana kweli kweli, akamwambia tuambie ukweli. Akasema ngoja niwaambie ukweli. Mimi nilikuwa narithishwa uchawi na bibi yangu. Kumbuka umemwachia watoto wako amelala nao miaka mingapi? Au mwaka mmoja usiku. Na yale mashetani yanapiga makelele kwamba hapo kwenye hilo eneo, japo siamini kauli za mashetani sana, huwa wanaweza wakaa. Lakini maadamu amekiri mwenyewe ya kwamba yeye alikuwa anaandaliwa na bibi yake, mwisho aliondoka. Lakini huku nyuma ameacha madhara kwa mtoto mdogo. Sasa mchungaji, tufanyeje kwa hawa mabinti? Najua mko bize na mnaleta mabinti. Ni kweli mko bize. Nisikilize. Ukiweza kutumia mbinu hii inaweza kukutoa katika changamoto. Binti amekanyaga nyumbani kwako papo pale, mkaribishe vizuri, maana inabidi tuwe nao waweze kutusaidia. Mwambie umekuja nyumbani kwangu we, mimi nafurahi sana we kuja hapa, ila sasa natamani tufanye kitu kimoja tu, tuingie kwenye maombi ya kufunga mimi na wewe siku ngapi? Andaa futari ya maana na serious, kuwa kwenye maombi serious, na kila wakati mkipiga magoti mkiomba, mwambie Mungu, kama huyu binti ni mwema Awe hapa kwenye nyumba yangu, baba umbariki. Lakini kama kuna kitu cha tofauti, funua wewe Mungu. Maombi yako yao ya kurudia, endelea kumwombea yule binti, endelea kumwombea. Kama kuna kitu hakiko sawa, hamtafika siku ya tatu, siku ya pili atakuaga, ataondoka. Fanyeni nyumba zenu ziwe ni nyumba za maombi. Kuna mabinti wengine ni wa Mungu, siwezi kusema kabisa, hiyo nimeshuhudia kwa macho kabisa. Kuna mmoja hapo wakati nachunga Tegeta, ndiye aliyeiokoa familia ya bosi wake kwa maombi, na ndiye aliyeleta familia nzima Tegeta pale ofisini kwangu. Binti mmoja mwaminifu, mcha Mungu. Mama mwenye nyumba anakiri, ananiambia, "Pastor, nikwambie ukweli, mimi naokolewa na maombi ya huyu." Kabinti kaombaji. Lakini mjue kwamba kuna wengine wanakuja wana nia tofauti. Ni mchezo kwamba ofisi ya mama imechukuliwa. Kila kitu umemwachia huyu binti, ndiye anafanya kila kitu. Huyu ndiye anayepikia mume wako, huyu ndiye anafanya kila kitu kule jikoni, anafanya kila kitu. Mengine msimsingizie Mungu, ni uzembe. Haya, kapika huko ndiye kapikia mmeo, kumbe na yeye anamendea. Mkono humo ndani na yeye anamendea, anasema sawa sawa. Kapewa kadawa na bibi. Anapika kule, anaweka, anakanuiza. Huyu baba kuanzia leo wagombane. Mnashangaa tu vurugu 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 vurugu. Siongei story za barabarani. Naongea vitu nimeshuhudia katika huduma hivi kabisa kwa macho yangu, nimeshuhudia kwa macho yangu. Tumeteketeza vitu vya kutosha. Mmoja mimi sitamsahau, tuko pale tunasuluhisha, ananiambia, "Pastor, sasa kwa vile umesema niseme vyote ili umoto usije ukaniunguza, mimi nasema vyote." Nasema eh. Huyu baba mimi nimeshamwekea dawa mara nyingi. Jamaa linanyanyuka. Mimi kabisa. Bwana tulia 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 tulia. Mungu atusaidie sana. Ofisi ya baba irudi, baba awe baba. Ofisi ya mama irudi, mama awe nani? Awe mama. Kila mmoja ashike ofisi yake. Mambo ya kuongea mambo ya 50-50, hatupo kwenye 50-50. Mungu amegawa majukumu kwa jinsia. Kila mmoja afanye kazi kwa jinsia yake. Naomba tusimame. Haya nitayaongea tukiwa tumesimama. Sitaita wito wa mtu yote kuja hapa mbele, kwa sababu haya maombi ya leo ya Jumatano ni special. Kuna kitu maalum tunakwenda kukifanya leo. Baadhi yenu kwa maombi haya ya leo mtakuja kusema vitu kesho. Unaweza ukaandika karatasi ukamkabidhi mchungaji au mzee wa kanisa, tutaisoma hapa bila kutaja jina lako, kwa kile ambacho Mungu anakwenda kufanya leo nyumbani kwako. Leo tunamuomba Mungu, ikiwa ndani ya nyumba yako kuna wakala ambaye hakutumwa na Mungu, amekuja kwa mambo ya giza, Mungu akamfichue. Nenda kwa imani kabisa, kwa imani kabisa. Lakini nawasihi wale wote ambao nyumba zenu zimeacha ibada, rudisheni ibada. Anzeni kuimba nyimbo mle ndani. Nyimbo zina nguvu. Anzeni kusoma neno mle ndani. Usilale bila kusoma hata mstari huu, hata kama umechoka kiasi gani. Ndio maana dada yangu alivyoimba ule wimbo, nilikuwa niko huko na nikausikiliza, nikamwambia huu wimbo nautaka tena, nataka watu wasikie kitu tena. Hakuna kuchoka kuomba. Kuna saa nimesema nataka niongee mkiwa amesimama. Kuna saa hizi nguvu zikiingia nyumbani kwako, unaweza kusense tu. Kuna mtu siku alipokanyaga nyumbani kwenu, pap, ile nguvu ya maombi inaenda, unajikuta tu automatic kujisikii kuomba, unachoka. Ulikuwa unaweza kuamka hata saa 9 saa 8 uombe, usingizi kamekukamata. Kuna saa ulikuwa unaweza ukaamka na kusoma neno, unashangaa nguvu imeisha. Ibada yenu imekuwa ibada ya Voda Fasta. Njoni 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 tuombe, njoni tunakusanyika hapa haraka haraka. Soma soma haraka haraka soma. Hilo ndilo neno la Mungu. Kwisha.
Hata ule muda wa kusema tutafakari hili andiko linasema nini. Kuna nguvu katika tafakari ya neno. Msiruke tu haraka. Nimesema ibada ziwe za kuvutia, lakini sina maana ziwe za haraka haraka. Mungu atusaidie sana. Mimi leo ninaomba kwa ajili ya watoto wote ambao wamepata madhara bila kujua. Mungu awainue tena. Ninaomba kwa ajili ya nyumba ambazo zimeshambuliwa bila kujua. Mungu aziinue tena. Ninaomba kwa ajili ya yule mama ambaye anapambana kurudisha ofisi yake ya kutunza familia yake. Mungu akupe ujasiri wa kuona thamani ya watoto Mungu aliyokupatia. Kuna mtu ambaye uko hapa, iki ninachokiongelea Mungu amekugusa kwa kuona matokeo fulani ya changamoto ya elimu ya mtoto wako. Hata umeshangaa tu mtoto ameanza kushuka kielimu. Na wakati ninaongea hapa kuna kumbukumbu imekujia akilini, unaanza kuunganisha dots. Piga hatua moja, hatua tatu mbele kwa ajili ya maombi. Na wakati wa maombi utakuwa unamtaja yule mtoto wako, Mungu aweze kumfungua. Ninaomba mpiga piano apige Mungu wetu yeye mwamba kimbilio taabuni, wakati kila mmoja akitafuta nafasi ya kupiga magoti. Kila mmoja atafute nafasi ya kupiga magoti. Wazee wa kanisa peke yao wataenda pale kwenye box, maboksi ya maombi, wao watasimama wakiwa wameyashikilia hayo maboksi kutuwakilisha. Wakati piano inaendelea kupigwa, utasikiliza maelekezo ambayo nayasema sasa. Wakina mama mlioko hapa ambao Mungu amewapatia neema ya kuwa na waume katika nyumba zenu, muombe mme wako leo, muombe. Wale ambao unajikuta ya kwamba wewe hayupo lakini kuna kaka zako nao ni waume mahala fulani, waombe. Ombea hao watu wanapambana. Lakini wanaume wote mlioko hapa, ombea mke wako. Na kama huna mke, kuna dada zako ni mke mahala fulani, muombe. Dakika moja nitakwambia nini kinachofuata. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Sasa hivi omba kwa ajili ya familia ya mwenza wako. Familia ya mwenza wako. Wakati mwingine adui anaweza kuleta migogoro kupitia hao watu wa upande wa pili. Waombee. Hata kama walikuumiza, samehe. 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 Wewe ambao ulipiga hatua na ukaja hapa mbele kwa hizo hatua chache, taja jina la yule mtoto ndani ya moyo wako. Na kuna mwingine huko hapa unafuatilia kwa njia ya television, mwingine taja jina la yule mtoto unayemfahamu, iwe ni wa ndugu yako ambaye anapitia changamoto hizi, amedrop ghafla, muombe.
Wakati piano inakwenda kutulia sasa, tunakwenda kuomba kwa ajili ya nyumba zetu. Baba, tazama kusanyiko lote la watu hawa. Wengine wanaangalia kwa njia ya mtandao, watu wengi sana. Ninakusihi kwanza, Mungu, ukawaponye wanaume wote wanaopitia msongo wa mawazo. Kila mwanamume ambaye ni baba wa sasa au mtarajiwa, ambaye anapitia changamoto yoyote, namleta katika mikono yako. Hata hivi tunavyoomba, kuna wanaume wanapambana kutafuta fedha kwa ajili ya familia zao. Wengine wapo kwenye machimbo ya madini katika maeneo ya hatari, wanaingia ndani katika maeneo ya kutisha. Leo tunawaombea ukawalinde watoke salama. Tunaomba kwa ajili ya wanaume ambao sasa hivi wako barabarani wakiwa wanaendesha magari ya masafa marefu ili wapate kipato kwa ajili ya familia zao. Baba, ukawalinde katika safari hizo, ukawalinde na ajali za namna mbalimbali. Wengine wanafanya kazi maofisini wakiwa chini ya mabosi wakorofi, lakini wameendelea kushikilia hapo ili tu familia ziweze kupata chochote kile. Baba, wanaume hawa, baba hawa tunawaleta katika mikono yako. Ikiwa walikosa faraja yoyote, leo ukawapatie faraja, kwa kuwa umewaumba ili wawe walezi wa familia. Ninakusihi sana ukawabariki na kuwatendea miujiza waliofukuzwa kazi. Kuna kina baba wamekosa kazi. Kuna kina baba ambao wana changamoto za kiuchumi, kila anachokigusa hakiendi. Nao tunawaombea leo, wakumbuke, waguse, wainue tena, warejeshe katika kiti cha ubaba, ili nao wakaanze kuwa baraka kwa familia zao. Ninaomba kwa ajili ya kina mama ambao kwa namna moja ama nyingine wanapitia changamoto kiasi kwamba ameshindwa kutimiza majukumu kama mama, na amepitia changamoto kiasi kwamba zile hisia za uchungu za kazini, za changamoto za ndoa zinahamia kwa watoto. Hawa kina mama waponye majeraha ya mioyo yao. Leta tabasamu la mama tena katika uso wake. Leta tena zile hisia za mama kwa mtoto wake ili aweze kumkuza vizuri kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaomba kwa ajili ya kina mama wote waliejeruhiwa ndani ya mioyo yao, wana majeraha ambao hata hawezi kumsimulia yoyote. Leo mafuta ya Roho Mtakatifu yakaguse mioyo hiyo na kuponya kina mama hawa ili waweze kuwa malkia tena katika viti vya umama. Naomba kwa ajili ya nyumba ambazo adui ametumia mawakala wake kuzivuruga, ziokoe. Naomba kwa ajili ya kina baba ambao akili zao zimetekwa nyara wakatelekeza familia, warudishe nyumbani. Naomba kwa ajili ya kina mama ambao nao walitekwa nyara, akili zao wakasahau familia zao, warejeshe nyumbani. Lakini ikiwa kuna yoyote ambaye katika nyumba yake kuna jambo ambalo sio la kimungu, lifichue na kuokoa. Na nyamaza kwa dakika moja, nguvu ya Mungu ikatembelee nyumba ya kila mmoja aliyeko hapa. Anayeangalia kwa television, nguvu ya Mungu itembelee nyumba yako. Hata hivi tunavyoomba, kuna ambao tayari katika nyumba zao mambo yameanza kutokea. Baba, jitwalie utukufu na sifa. Zilinde zile nyumba kwa ulinzi wa mbinguni. Zizungushie moto, pawe na usalama. Ibada zikarejee, watu wakaanze kufanya maombi katika zile nyumba. Ule uzito wa kuomba ukapotee, nyimbo zikaimbwe tena za vitabuni katika ile familia. Ninakutukuza maana unakwenda kutenda. Na hata wanapoondoka sasa, Baba, nakusihi kila mmoja ukampe neema ya safari, wakafike salama. Asante maana we ni Mungu mkuu, unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Asante maana umetenda tayari. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini,